Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni. Msikilizaji, kwanza ni kupatia muhtasari wa habari.
Oasis, la météo.
Hivi ndivyo utabiri wa hali ya hewa unavyoonekana Jumapili hii Novemba tarehe 10, 2024 katika mji wa Beni. Jua huchomoza saa 11 dakika 43 asubuhi na kutua saa 11 dakika 48 magharibi. Joto la juu zaidi litasikika kwa nyuzi 24 za Celsius na kiwango cha chini kitakuwa cha nyuzi 18 za Celsius. Upepo unaovuma kwa kasi ya kilomita 15 kwa saa asubuhi moja kwa moja kutoka kusini mashariki na kwa kasi ile ile mchana kuelekea mashariki. Leo anga itakuwa na mawingu ikifuatana na ngurumo na mvua. Utabiri wa hali ya hewa unatabiri uwezekano wa mvua kunyesha kati ya asilimia 70 na 80. Kwa hiyo chukua tahadhari zako. Muhtasari wa habari. Mahasubu ni kuwa mahabusu alifariki katika selo chembechemni katika selo ya ni katika gereza la polisi Kasindi usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Alipigwa risasi na afisa wa polisi alipojaribu kutoroka kulingana na vyanzo vya ndani. Na kisha upakiaji wa bidhaa za vijijini ikiwa ni pamoja na kakao baada ya saa 12 magharibi umepigwa marufuku katika eneo la Mangina katika eneo la Beni. Hatua hii inachukuliwa ili kupata wanunuzi washikaji na hata bidhaa, wanunuzi washikaji na hata bidhaa kwa ajili ya hizi. Na hatimaye CRDH inaonyesha kuhusu harakati huru za ADF katika kundi la Bakeuku ni katika eneo la Mambasa. Muundo huu wa haki za binadamu unadai kuwa wavamizi hawa walionekana wakiwa na mbwa katika kijiji cha Makoke Munzangi wiki iliyopita. Na msikilizaji, hizo tu ni baadhi ya vichwa vya habari pamoja na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika matangazo haya. Ambatana nasi hadi tamati. Ifuatayo ndio habari kamili inavyosoma sambamba na mimi Ahadi wa Visika. Fundi mitambo ni Bwana Roger Mutukalo. Haya na mengine, endelea kujiunga nasi na kujiunga nasi katika udondozi wa habari kamili. Karibu. Mfungwa aliuawa na polisi usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi katika kituo cha mpakani cha Kasindi ni katika eneo la Beni. Akiwa na umri wa miaka 22, mfungwa huyu alitaka kutoroka kutoka kwa seli ya polisi kulingana na vyanzo vya ndani. Ilikuwa siku moja baada ya kukamatwa kwa mumiliki silaha kinyume cha sheria za vita, wizi wa kutumia silaha na chama cha uhalifu cha ripoti kifo cha polisi cha kitaifa cha polisi cha Kasindi cha Kongo. Kabasha. Novemba tarehe 9 2024, Novemba tarehe 9 22, Novemba tarehe 6 2024 imekuwa miaka miwili haswa tangu Allied Democratic Forces ADF jeshi la kijihadi ilishambulia kijiji cha Kabasha kilichoko kwenye muhimili wa barabara ya Beni Butembo. Kama unavyojua, vurugu hii ilisababisha uharibifu kadhaa wa kibinadamu na nyenzo. Jumamosi Novemba tarehe 9, kwa kumbukumbu ya tukio hili la kusikitisha, viongozi wa vijana wa eneo hilo wanatoa wito kwa idadi ya watu kukaa pamacho ili kujadiliana na kujilinda dhidi ya tukio lolote kutoka kwa adui. Thanks Eglo Mukanda aliyepo katika kona hili aliweza kuzungumza hili na kusema kwamba vijana hao wametaka kwamba watu wawe makini na kuripoti harakati zote ambazo zinatiliwa shaka. Mangina. Upakaji wa bidhaa za vijijini ikiwa ni pamoja na kakao baada ya saa 12 magharibi ni marufuku katika wilaya Mangina. Hatua hiyo iliwekwa hadharani mwishoni mwa wiki hii na Kambale Kikuku Nicholas ambaye ni mnyambara wa manisipa hiyo. Wakati wa mahojiano na waandishi wa habari nchini humo ni kuwa sasa mamlaka ya manisipa inaarifu kwamba ni ndani ya mfumo wa kupata wanunuzi washughulikiaji na bidhaa ambapo hatua hii ilianzishwa katika mamlaka ya utawala. Kipindi cha ufahamu kimezinduliwa kabla ya hatua kutekelezwa, inahakikisha mamlaka ya manisipa.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inanguruma moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia yanasikika popote duniani huku ukitembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd. Matangazo haya pia yanakujia mbashara kupitia channel yetu ya YouTube ni sambamba na kuandika Oasis Congo FM TV pamoja na kurasa mbalimbali kwenye mitandao za kijamii Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X. Na msikilizaji, wewe uandike Oasis Congo FM TV na matangazo haya utapata mbashara. Uko nami Ahadi Wavisika. Mambingi. Shughuli za kijamii na kiuchumi na kielimu zimesalia kulemezwa Jumamosi huko Mambingi, chombo cha kikundi cha Baswaha Madiwe katika eneo la Beni. Hali hii ilifuatia kifo cha ghafla cha msichana mdogo aitwaye Kasoki Nzike Dandeje, mwanafunzi aliyehitimu katika chombo lake mnamo Ijumaa Novemba tarehe 7. Wanafunzi waliingia barabarani kupinga kifo cha mapema cha msichana huyu mdogo. Walishutumu uchawi, walichoma moto nyumba ya anayedaiwa kuwa mchawi. Habari hii imethibitishwa na mashirika ya kiraia huko Irango, mji jirani. Jean Louis Muganda, rais wake, anatoa wito kwa watu kutulia na kutoweza kufanya hatua ambazo ni za uharibifu. Walikale. Nyumba kadhaa zimezuiliwa paa huko Bilobilo, ni shirika lililoko karibu kilomita 30 kutoka katikati mwa Walikale katika jimbo la Kivu Kaskazini. Matokeo ya mvua kubwa ulionyesha huko jioni ya Ijumaa Novemba tarehe 7, 2024, kando ndilo limekuwa swala la hatua hili, na kando na shule, muundo wa afya pia uliathiriwa na hatua hili la janga la asili kumrazi ambalo lilisababishwa na mvua kali ulionyesha. Rutshuru. Raia mmoja aliuawa na watu wasiojulikana huko Kisenguru, ni katika eneo la Rutshuru. Mkulima kwa biashara mwathirika aliuawa katika mashamba yake kusaidia zaidi ya chanjo cha kiraia katika sehemu hii ya kikundi cha Baniza. Patrick Sebastien, mmoja wa watu mashuhuri wa eneo la Rutshuru, anatoa wito kwa serikali ya Kongo kufanya kila iwezekalo kuweka amani katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mambasa. CRDH ya uchifu wa Babila Babombi katika eneo la Mambasa inaonya juu ya harakati huru za ADF katika kundi la Bakei Kuu huko Ituri. Taarifa hiyo imetolewa Jumamosi na CRDH na Grace Kakine, katibu wa kitengo hiki cha ulinzi wa haki za binadamu, ambaye anathibitisha kuwa wavamizi hao walionekana wakiwa na mbwa katika kijiji cha Makoko Munzangi wiki hii, huku akionya pia juu ya kugunduliwa kwa mwili usio wa uhai katika sehemu hii ya Mambasa. Mtetezi huyu wa haki za binadamu anaomba vyombo vya usalama kuzidisha operesheni za kuwasaka washambuliaji hao ili amani irejee katika eneo hili la jimbo la Ituri. Na hatimaye DRC. Mwendelezo wa majimbo ya jumla ya haki katika kituo cha kifedha cha Kinshasa Ijumaa Novemba tarehe 8, wanasiasa wa watu mashuhuri wa jamhuri waliashiria uwepo wao kwa mnamo makali mnao kwa maneno kumrazi makali sana kuelekea Baraza Kuu la Haki. Muhtasari wa hatua za Profesa Tshibangu Kalala, naibu wa taifa Lambert Mende na mwanasheria mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi katika fadhili hii, aliweza kutoa hatua hizi na kutaka kwamba kuwe na mwangaza kwa habari mseto ambazo zinarudi hapa na pale kuhusiana na mahakama ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na msikilizaji, hatimaye nitakuwa kabisa mimi natamatisha matangazo haya, nikushukuru tu wewe ulijiunga nami toka mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote walishiriki ili kufanikisha matangazo haya, jina langu mimi ni Ahadi Wavisika. Fundi wa mitambo alikuwa ni Roger Mtukalo. Hadi wakati mwingine na mara nyingine, kwaherini.
Mpendwa msikilizaji, tunakushukuru kwa kuweza kusikiliza habari zetu. Unaweza kuzisikiliza mara tena kwa kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd.